Kuna hii familia ya mabinti wanne. Leo mdogo wao wa mwisho kabisa anakuja kueleza kwamba amepata mchumba, anahitaji kuolewa. Hichi kitu kiliwaumiza kwelikweli, yani kiasi kwamba walijihisi kama wanamkosi hivi. Kama haitoshi, bi mkubwa wao akaja akawa maindi kwelikweli na kuambia kwamba wamekalia ujinga tu. Tazama mdogo wao wa mwisho anapata mchumba, anaolewa, wao wapo nyumbani tu. Kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama kengele mwanangu, ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali pale tunapoziachia kila siku. Picha yetu siku ya leo linaanzia dukani kwa bidada mmoja anaitwa Toke. Huyu Toke bana anapenda mabwana kweli kweli yani. Sasa akiwa hapa dukani, mara ghafla kuna mchizi akaingia hapa. Bidada akamtazama akavutiwa naye kinoma noma yani. Basi kabidi kumfuata hapa. Huyu mchizi anaitwa Hassan. Bidada akamsalimia pale na nini, akafurahi kweli kweli kumuona huyu mchizi. Upande wa pili huku tunakutana na bidada amelala na mpenzi wake pale. Yani wamelala mpaka kumekucha. Yani muda umeenda kweli kweli yani wao bila kushtuka. Jana usiku si unajua tena show za kibabe walijikuta wamechelewa kulala. Sasa bidada ndo anakurupuka hapa. Mwamba anakoroma kweli kweli yani. Huyu bidada anaitwa Viv, ni mdogo wake na Toke. Huyu mchizi hapa anaitwa Joshi. Basi bidada ikabidi kunyanyuka pale chap chap, akachukua zake mswaki, akaenda kujiandaa fasta ili awahi kazini. Lakini mwamba ndo kwanza anaendelea kukoroma pale. Tukitazama kona nyingine tunakutana na mdogo wao mwingine anaitwa Christabel. Huyu bidada bana anafanya kazi kwenye kampuni moja hivi na ni manager. Basi leo akiwa ofisini hapa kabidi kumuuliza sekretari wake, mbona humu ndani leo kila mtu amevaa nguo nyekundu? Kuna nini kinaendelea? Kabidada akamwambia kwamba kwani hujui kwamba leo ni Valentine? Valentine? Ndio sababu imepelekea kila mtu humu ndani amevaa manguo mekundu tu. Akasema yes. Dada akabaki anashangaa pale, maana yeye ameweka ubizi sana kwenye kazi. Swala la mapenzi hajawahi kulifikiria kabisa kwenye akili yake. Bas bana, mida fulani hivi jioni jioni akiwa nyumbani, kuna mdogo wao wa mwisho anaitwa Kitan. Akaja akamwambia kwamba amepata mchumba, siku sio nyingi anakwenda kuolewa. Dada zao wakabaki wanashangaa pale, we, inawezekana vipi wewe ukaolewa wakati sisi bado hatujaolewa? Hii kitu kikawashangaza kweli kweli yani. Kabidada akamwambia kwamba msijali, naamini kabisa siku sio nyingi mnaenda kufurahia kweli kweli ndoa yangu. Hichi kitu kikawakera kweli kweli hawa, maana wao hawajaolewa bado. Inawezekana vipi mdogo wao aolewe kabla wao hawajaolewa? Sasa akiwa pale wanashangaa hili swala, mara ghafla mama yao akaingia. Akauliza, hivi nyinyi nini kinawashangaza sasa? Mnashangaa nini? Kuhusu mdogo wenu kuolewa ndicho kitu kinachowashangaza au? Nani kawazuia nyinyi msiolewe? Yaani nyinyi mmekaa kaa tu humu ndani. Afu wewe ni mkubwa kabisa, lakini akili hamna. Yaani unaniona naingia ndani, mkononi nimebeba mzigo. Unashindwa kuja kunipokea kabisa. Mida baadaye baadaye akiwa anapata chakula, bi mkubwa akawawakia tena. Akamwambia, hivi nyinyi watoto wangu, hamuoni hata aibu kweli? Yaani mdogo wenu wa mwisho anaolewa, nyinyi mpo tu humu ndani. Hamuoni kama ni mkosi kwenu? Kabidada akamwambia, mama, huu ni wakati wa mdogo wetu kuolewa. Hebu nyamaza, acha ujinga. Unabobaje tu? Unadhani uko na wafanyakazi wako humu unaongea ongea utakavyo? Mjinga nini? Alafu kama wewe Toke ndio hujielewi kabisa yani. Kila siku umekuwa ni mtu wa kufanya vitu vya kipuuzi na vya kijinga. Toke akamwambia kwamba mama, sikiza nikwambie kitu. Najua unahitaji wajukuu. Usijali, takuletea tu utalea. Utaniletea hawa wajukuu wasiokuwa na baba, nani anawalea? Sikiliza mama yangu, sio lazima wawe na baba. Sasa hivi kuna mbinu nyingi za kupata watoto. Basi bi mkubwa aliwaka kweli kweli yani. Siku iliyofuata Vivu kabidi kumtimbia mpenzi wake hapa, anamwakia kweli kweli yani. Anamwambia kwamba amechoka kuishi maisha haya kila siku. Anachokitaka mchizi amvishe pete, aje nyumbani ajitambulishe ili kila kitu kikae fresh. Lakini mwamba naye anamwambia kwamba kwa sasa yeye hayuko tayari kabisa yani, maana kuna mipango yake bado haijakaa sawa. Sasa hawa wawili wako kwenye mahusiano ndani ya muda wa miaka 8. E bana, hichi kitu kinaumiza kweli kweli. Na hichi kitu ndo kinamuuma zaidi huyu bidada, maana yeye anamwamini mchizi, lakini mchizi amekuwa ni mtu wa kumkatisha tamaa. Kila siku akimwambia anamwambia subiri, mambo yangu hayajakaa sawa. Subiri, mambo yangu hayajakaa sawa. Kwa sasa imetimia miaka 8 sasa. Na leo bidada ameamua kinachokuwa na kiwe, yeye anachokitaka ni ndoa tu. Maana bi mkubwa kila siku ana mind. Na yeye mtu anayempenda ni Josh peke yake. Upande wa pili huko kwa Toke anaenjoy tu penzi na Hassan. E bana, yani bidada alikuwa anaenjoy kweli kweli yani. Vitu ambavyo Hassan anamfanyia vinamkosha kweli kweli bidada. Basi baada ya kupiga tukio walikuwa wameketi zao hapa wanaendelea kupiga stori mbili tatu. Hasa mara ghafla simu ya Hassan ikawa inaita pale, kutazama ni mke wa Hassan ndo anampigia.
Basi mchizi akaitazama pale akakausha. Lakini huyu dada pia anafahamu kila kitu kwamba huyu mchizi ni mume wa mtu, lakini haogopi wala hofii, ndio kwanza anazidi kuenjoy penzi. Sasa mida jioni jioni wakiwa nyumbani wakawa wanajadiliana hapa ni nini wafanye ili kwenye harusi ya mdogo wao ipendeze na idamshi kweli kweli yani. Hasa wakiwa wanajadiliana hapa, Vivu anaonekana kabisa waungi mkono na anaonyesha kuikataa kabisa harusi ile pale. Basi hao wenzake ikabidi kumchamba hapa na kumwambia kwamba kitu anachokifanya sio poa kabisa. Basi Vivu baada ya kuona ndugu zake wanamchamba, ikabidi amwambie kwamba lakini pia mi pia na jambo langu, maana Josh kanivisha pete. Hao ndugu zake wakashangaa, Vivu, wewe ni muongo kweli kweli ndugu yangu. Huyo Josh tunamjua vizuri kabisa yani, hawezi kukuvisha pete. Sikiliza, tafuta kitu kingine cha kutudanganya, lakini sio hicho. Basi Vivu akamwambia hamna shida, si mnabisha, mimi nitawathibitishia hilo swala. Basi bana, mida ya night night Vivu akiwa amelala na Josh hapa, bidada akawa anajaribu kumforce Josh walau amvishe pete tu, lakini Josh hataki kabisa kusikia hilo swala. Bidada akambembeleza kweli kweli, mchizi akaona kama bidada anamzingua tu. Alichokifanya ni nini? Akanyanyuka akasepa zake. Vivu akabaki anashangaa, hivi huyu Josh ana shida gani jamani eh? Tukiachana na hii siku, siku iliyofuata nyumbani kwa bibi harusi mtarajiwa hapa ndo kumekucha asubuhi. Sasa bidada ikabidi kumwamsha pale mpenzi wake, akamwambia amka dadi, kumekucha. Nikuombe kitu, naomba ujiandae ili twende kanisani. So unajua tena mchungaji alisema twende kwa ajili ya masomo ya ndoa. Mchizi hataki kabisa kulisikia ile swala, akanyanyuka akaenda zake upande wa pili. Sasa bidada alipojaribu kumforce mwamba, mwamba akamaindi kweli kweli yani, maana yeye hataki kabisa kwenda kanisani. Kama itoshi, mchizi akamgonga kipigo mtoto wa watu, akamwambia asirudie tena kumwambia huo ujinga. Bidada hichi kitu kilimuumiza kweli kweli, ikabidi kutoka na kuja nyumbani kwao huko kinyonge sana. Alipofika hapa nyumbani akamkuta dada yake yupo. Basi bidada naye ikabidi amkaribishe mdogo wake, lakini akashindwa kuelewa, mbona leo mdogo wangu amekuja nyumbani kinyonge sana. Ikabidi amuulize, kwani kuna tatizo Kitan? Basi bidada ikabidi amuelezee dada yake kila kitu kwamba Dylan kwa sasa hivi amebadilika, anaweza akawa anamuelezea kitu, mchizi anakuwa mkali, kama itoshi anampiga, yani amekuwa ni mtu tu wa kutafuta visababu ili mradi ammaindi, kama itoshi anampiga na kumpiga. Basi bidada akamwambia, sikiza nikwambie kitu mdogo wangu, kama kashaonyesha hizo dalili, huyo sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Nikushauri kitu, achana naye kabisa, rudi nyumbani, hata harusi yenyewe usifikirie kabisa yani. Lakini Kitan ndo kwanza hasikii wala haoni, maana anampenda kweli kweli Dylan. Akamwambia dada yake kwamba usijali dada yangu, mimi naamini tu ni kipindi cha mpito, tukishafunga ndoa yetu kila kitu kitakaa sawa. Upande wa pili huku kwa Vivu wakiwa nyumbani hapa, mara ghafla akapigiwa simu na mama yake, akamwambia binti yangu mzuri, nipo mlangoni hapa kwa Josh, hivyo nakuomba uje unifungulie, najua kabisa upo kwa Josh. Basi bidada akashangaa, akamwambia mama, inawezekana vipi unakuja nyumbani kwa watu bila taarifa? Kweli mama yangu? Bi mkubwa akamwambia, mimi tayari nishafika, hivyo nahitaji uje unifungulie, nataka kuzungumza na wewe pamoja na Josh. Basi bidada ikabidi kumwambia Josh pale, wakashuka huko chini, wakampokea vizuri bi mkubwa pale. Bi mkubwa akafurahi kweli kweli, akamwambia kwamba nimepewa taarifa zenu kwamba Josh amekuvisha pete na nimekuja kutoa baraka zangu kama mzazi. Basi hichi kitu kikamshtua kweli kweli Josh, nimemvisha pete, lakini ikabidi tu akaushie pale avunge kwa sababu hakutaka kumdhalilisha Vivu. Basi bi mkubwa akamwambia kwamba kitendo mlichokifanya wanangu ni kitendo kizuri sana, hivyo ningeomba mpige magoti chini niombee baraka za Mwenyezi Mungu ziwazunguke na ziwalinde zaidi na zaidi, ili hata siku mtakapofunga ndoa yenu iwe ni amani, furaha pamoja na upendo. Basi ikawabidi wapige goti pale, bi mkubwa akatoa sala kama zote, akawa amewabariki zaidi na zaidi. Lakini Josh hichi kitu hakukifurahia kabisa yani, maana kila siku alikuwa akimpinga Vivu kuhusu swala la kumvisha pete. Sasa anashangaa imekuwaje tena kwao wanajua tayari kashamvisha pete. Hichi kitu kilimkera kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo pia bana tunamuona Christabel kwa mara ya kwanza yuko na bebi wake anaitwa Chuku. Yaani huyu mchizi walipoteza naye kipindi kirefu sana na alikuwa bebi wake enzi hizo wakiwa shule. Basi bana, leo wamekutana tena kwa mara nyingine, zikapigwa stori kama zote. After hapo Chuku akajiongeza pale, akamsogezea mtoto watu juisi ya embe, bidada akajichukulia pale kiulaini akanywa kama yote. Upande wa pili kwa Kitan, Kitan alikuwa zake jikoni huku anapika pika. Mara ghafla akaingia Dylan, akaenda akachukua sahani. Bidada akamwambia, babe, samahani, ungevumilia kidogo tu, na karibia kuivisha. Mshikaji akamwambia kwamba Kitan akamwambia kwamba nani amekwambia ana shida na chakula chako? Dada akamwambia samahani, ndio maana nimekwambia kwanza unisamee bibi wangu. Mchizi akamwambia nahitaji maziwa, yako wapi? Dada akamwambia jana yaliisha na pia naomba unisamee mume wangu, maana nilisahau kukwambia. Mchizi akamweka kofi. Hivyo ni mjinga nini? Vitu vinaishaje ndani afu umekaa kimya? Unajielewa kweli wewe? Yaani mchizi anamchukia kweli kweli huyu bidada na sababu hatujui ni nini. Huku kwa Toke leo Hassan amemfuata tena. Hassan anamwambia Toke kwamba nimetokea kukupenda kweli kweli, yani kiasi kwamba nataka nimpe talaka mke wangu ili tuishi mimi na wewe. Sijui unalionaje hilo? Lakini Toke akapinga pale, akamwambia kwamba ye kwa sasa hahitaji kabisa ndoa. Yaani yeye anachokifanya akijisikia anatafuta mwanaume yeyote yule, anamaliza shida zake, maisha yanaendelea. Mambo ya kuolewa sio time yake kabisa yani, na hahitaji kuolewa kwa wakati huu. Hichi kitu kikamshangaza kweli kweli Hassan. Siku iliyofuata tunamuona Christabel ameamua kulifuatilia swala la Dylan kimya kimya, maana haiwezekani kila siku anamtesea mdogo wake. Basi kabidi kumtafuta mtu na kumlipa ili ampeleleze amjue Dylan ni mtu aina gani. Huku kwa Kitan napo Dylan leo amejishusha na kumbembeleza bidada na kumwambia kwamba amsamehe kwa kila kitu kilichotokea na anaahidi hayatajirudia tena yale yote aliyomfanyia. Anampenda kweli kweli yani. Basi bana, mtoto wa watu atafanya nini? Ndo kwanza anampenda Dylan, ikabidi kumkubalia pale, akamlukia juu juu. After hapo madenda kama yote, mambo ya kiutuzima yakaendelea. Mida baadaye baadaye Christabel akiwa zake ofisini akawa anafikiria, hivi Chuku kwa nini amenichukulia hivi? Yaani toka ile siku tulivyofanya kile kitu hajawahi kunitafuta tena yani. Hivi huyu mwanaume ana shida gani huyo? Basi mdada akafikiria pale, akapata wazo, akafikiria ni nini cha kufanya ili ampate Chuku tena, maana anampenda kweli kweli yani. Mida ya usiku usiku, Toke akiwa nyumbani, mara ghafla simu yake ikaita pale. Aliyempigia ni mke wa Hassan. Mke wa Hassan akamwomba Toke amsaidie kumwambia Hassan kwamba kitu alichokifanya sio kizuri kabisa yani. Amemwacha mtoto nyumbani anaumwa, afu yeye amemkimbia, hajamwachia hata hela matumizi. Ilimuumiza kweli kweli bidada, na akaona kabisa huyu Hassan sio mtu mzuri hata kiupande wake. Basi ikabidi kumtimua nyumbani kwake na kumwambia Hassan aondoke kabisa na asiwahi rudi humu ndani kwake, maana yeye hahitaji kabisa kuwa na wanaume wenye roho mbaya kama yake. Hii kitu ilimkera zaidi na zaidi Hassan, maana anampenda kweli kweli Toke. Huku ofisini kwa Christabel tunamuona Kitan akawa amekuja hapa na vijizawadi zawadi kwa dada yake, na akawa anakuja kwa ajili ya kumwalika ili aendelee kupambania shughuli yake iwe vizuri kabisa. Dada yake akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu Kitan, wewe ni mdogo wangu kabisa, ningekushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kusogeza hiyo harusi yako mbele ili umjue vizuri mume wako kabla mjaingia kwenye ndoa. Sijui unanielewa mdogo wangu? Maana nahofia usije ukaipeleka hii ndoa haraka haraka afu mwisho wa siku ikaja kuwa mbaya kwako. Bidada ya maneno alimkera kweli kweli, ikabidi kummind sister yake na kumwambia kwamba haya yote anayazungumza kwa sababu ana wivu tu wa yeye kuolewa kabla yake. After hapo kakabeba vitu vyake kakajisepea zake. Upande wa pili huku nyumbani kwa Joshi, Vivu naye leo kawaka kweli kweli yani, kakusanya kila kilicho chake, ndio huyo anataka sepe zake nyumbani kwao. Kisa na sababu, mshikaji kila siku amekuwa ni mtu wa kumpromise, ipo siku nitafanya, ipo siku nitafanya. Basi bidada hizo promise ndo amezichoka. Alichokiamua ni nini? Bora arudi nyumbani kwao tu akaanzishe maisha yake mapya. Mchizi kabidi kumbembeleza, maana yeye pia anampenda kweli kweli Vivu. Akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu babe, sio kwamba sikupendi, nakupenda na wewe unajua hilo, ila kuna vitu vyangu havijakaa sawa. Nikuombe kitu tu, nivumilie, kila kitu changu kikikaa sawa, ndoa yetu tutaifunga haraka iwezekanavyo. Hivyo naomba univumilie kama kweli unanipenda. Sasa Vivu baada ya kuambiwa maneno haya, after hapo nini akamkumbatia mchizi na akawa amemsamehe. Maisha fani hivi akazidi kusonga ndani ya nyumba. Sasa siku ya leo bi mkubwa ameandaa chakula, amewaita mabinti zake wote nyumbani. After hapo akawa amemkaribisha Dylan pamoja na Kitan nyumbani kwao ili wapate chakula kwa pamoja. Hasa akiwa mezani wanapata chakula, Dylan akamwambia Kitan kwamba naomba unimiminie juice kwenye glasi yangu. Bidada akamwambia Dylan kwamba lakini juisi iko jirani yako kabisa hapo. Nafikiri ungeweza kumimina tu peke yako. Mchizi akamtizama kwa hasira sana na akajua kabisa huyu bidada alichomfanyia ni dharau. Basi Kitan ikabidi kuomba ruhusa pale kwa mama yake na kumwambia kwamba mama, ngoja nitoke kidogo niende chooni. Basi akawa ametoka ameenda pembeni. Sasa alipotoka kwenda zake chooni, mchizi naye akaaga hapa Jamani, samani kidogo, ngoja nimuone mke wangu mara moja. Naye akatoka akamfuata bidada huku huku upande wa pili. Alipofika huku, mchizi akamkaba pale. Akamwambia, kumbe unaniletea dharau nyumbani kwenu. Yaani umenileta hapa kwenu unizalilishe, si ndio eh? Si ndio? Akawa anamkaba pale. Sasa kipindi anamkaba, kumbe Christabel alikuja kama ameshuhudia. After hapo nini akabidi kuwaita familia yake wote ili waone hichi kitu kinachoendelea. Wakawa wamemfuma mshikaji, anamnyiga kweli kweli Kitan. Baada ya kumfuma na kugundua ujinga anaofanya, Christabel akamwambia kwamba nilimtuma mpelelezi ili amfuatilie kwa ukaribu sana Dylan. Lakini mpelelezi aliniletea taarifa zake kwamba miaka ya nyuma Dylan alishawahi kufungwa na kesi iliyopelekea kufungwa alimuua mwanamke aliyokuwa anaishi naye. Ila alikaa gerezani. After hapo msamaha wa rais ukawa wamemsamehe. Kisa na sababu ni kwamba alitoa sababu alikuwa akijilinda, yani anamaanisha huyo mke wake alikuwa anamshambulia. Lakini kwa hili ninaloliona inaonyesha wazi kabisa Dylan imekuwa ni tabia yake kupiga ovyo ovyo wanawake. Hivyo hichi kitu kiliwakera kweli kweli familia. Bi mkubwa akamwambia Dylan kwamba kuanzia sasa sihitaji kabisa kukuona uko karibu na mwanangu. Yani inamaanisha ndoa yenu ndio imeshavunjika, hivyo kila mtu aendelee na maisha yake. Basi Dylan aliondoka kwa hasira kweli kweli yani. Siku iliyofuata Christabel alikuwa zake ofisini hapa, mara ghafla Chuku huyu hapa akaja akamwomba msamaha kama wote bidada kwa kipindi chote ambacho alikuwa kimya bana. Basi mshikaji akatoa sababu zake pale, bidada akajikuta amemuelewa na akamsamehe bana. Hivyo penzi lao likarudi kuanza upya kabisa yani, maana Christabel alikuwa ameshaanza kumkatia tamaa bana. Mchizi ndo amerudi na amerudi ana mahaba kama yote. Baada ya siku kadhaa kupita, leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Christabel. Yaani inamaanisha ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Basi mchizi akawa amemwandalia bonge moja surprise. Akamfunika macho kwa mikono yake, akampandisha mpaka huku juu. Alipofika mchizi akaitoa mikono yake, bidada alivyofumbua macho hakuamini alichokutana nacho. Yaani kaandaliwa bonge moja surprise. Hii ilikuwa ni siku nzuri sana kwake. Na kama haitoshi, ndugu zake wote wapo hapa, hivyo wakawa na enjoy kweli kweli hii siku muhimu ya ndugu yao. Kama haitoshi, mwamba akapiga goti chini, akatoa pete, akamuuliza bidada, uko tayari kuolewa na mimi? Bidada akacheka kweli kweli, akamwambia kwamba niko tayari baba yangu na nakupenda kinoma noma yani. Hivyo hii siku ikawa ni ya furaha kweli kweli yani. Mchizi akamvuta mtoto mzuri, akatia pete kidoleni, kama itoshi akamkumbatia pale, makumbato kama yote. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zaidi na zaidi, bofya la makengele mwanangu, ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zetu zote kali ambazo tunaziachia kila siku. E bana, tunakukubali sana zaidi ya sana shabiki yetu. Endelea kufuatilia kazi zetu. Niliyekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.